Inakuwaje wa Tanzania, kama kawaida kuna Chidi Boy Kede Junior kukuletea kipindi cha Rafiki TV. Pembeni kuna mdada Fada.
Uko na Jennifer hapa, karibu kwenye kipindi chetu.
E bwana, moja kwa moja mimi naomba tuende kwenye mada yetu ya leo ambako kuna kichupa nataka kukuonyesha hatari sana. Hebu kicheki.
Simama, kuna watu wanne. Wanatosha. Achana na mimi bwana, nenda zako huko. Bwekeni. Sasa hapo kwenye pikipiki yangu kuna watu wanne tayari.
Mungu wangu, pikipiki aina gani hii? Watu wanne.
Hii noma sana hii.
Na huyu mlinzi naye vipi? Ndo anataka kuwa mtu wa tano? Mbona siwaelewi?
Sio mimi nahisi labda alikuwa anataka kuongezeka na yeye.
Mungu wangu, afu nimemzimikia huyu dada kinyama, ni mjasiri kweli.
Eh bwana, mimi nimemzimikia huyu dereva, ni sio mchezo. Kwa yoyote yule atakaweza kutusababisha tukampata huyo dada huyo dereva hapo, kwa kweli kuna zawadi yake, shilingi 10,000 cash.
Ehe. Kiukweli kabisa.
Wasiliana na sisi kupitia Rafiki Chat, au sio? Hebu tucheki duniani watu wanafanya matukio kama haya. Hebu cheki picha kama hizi hapa. Bwana, watu watano unajua hao, dereva na abiria wanne, au sivyo?
Hatari. Wow.
Hebu mcheki mtu mwingine kama huyu.
Huyu naye vipi?
Huyu kabeba sofa, au sivyo? Sasa sijui anajua hili ni fuso.
Hamna trafiki barabarani hapo.
Na mbwa wamempakiza.
Mungu wangu.
Bwana wanaibaka hii pikipiki. Sio mchezo namna hii.
Kiukweli kabisa, kiukweli. Mungu wangu.
Na watoto umo mbona. Alafu namshangaa kama huyu, kwa nini anakuwa hata kuwavalisha watoto vitu vya kuwalinda kiusalama?
Hapo mtoto mdogo kabisa huyu mchanga.
Haki ya Mungu, ehe.
Eh. Mungu wangu.
Huyu unajua kabebwa mpaka mgongoni.
Huyu ustadhi.
Bwana, sio mchezo, sio mchezo. Bwana, haya ni matukio ambayo yanatokea duniani kila siku, au sivyo?
Yeah, ni kweli.
Lakini kiusalama zaidi hivi vitu havitakiwi kabisa kabisa.
Kabisa.
Kitu kingine ninachopenda kuwakumbusha Watanzania, kama una Rafiki TZ, tatizo kwako rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, ingia Play Store hapo, pakua Rafiki TZ, ujumuike na familia inazidi kukua siku baada ya siku, huku tukidumisha Kiswahili.
Kiswahili.
Unangoja nini huko? Rahisi sana, karibu huko.
Karibu.
Chao.